Sasa wito kwa watu wengine tunasemaje? Masuala ya kuwa na wivu sio kuwa na sababu tumeshaona sio tija wala hailipi. Kwa mwanaume na kwa mwanamke nitoe rai tu, mimi ni mtu mzima. Ukiona kama binti unaona huyu ana watu wengine, achana naye. Hakuna sababu ya kusema kwamba mimi sasa huyu nitamuua na mimi nijiue. Inakusaidia nini? Mtuhumiwa na ndugu zake. Sasa naamua mimi nitaua na mimi nijiue. Haitamsaidia. Angeamua tu kumwacha kwamba mimi kwa kuwa nimemwona huyu binti ana marafiki wengine sio mwaminifu kwangu, na achana naye. Ingewezekana kabisa ikatusaidia. Matukio kama haya nayaona yametokea, hili ni tukio la pili limetokea. Kuna tukio liliwahi kutokea maeneo ya Uyole hivyo hivyo. Hudumu kaenda kuuawa pale, yule kijana naye katoroka, kakimbia. Kwa hiyo najaribu kuona kwamba tupate somo sasa nini cha kufanya. Mwanaume ukiona mwanamke sio mwaminifu achana naye. Mwanamke ukiona mwanaume sio mwaminifu achana naye. Yaani ikiwezekana acha tu. Utapata mtu mwingine kwa wakati mwingine Mwenyezi Mungu akipenda. Lakini tuache haya mambo ya kuendeshana au kuvumiliana namna hii, mwisho wa siku yanatokea makubwa. Lakini lingine moja ninalotaka kutoa wito pia. Ndugu zangu wale wa pembeni mnaoona makesi na vurugu zinazotokea kati ya mtu na mtu, naombeni hatua zichukuliwe mara moja. Hapo maugomvi uliotokea kati ya marehemu na huyu mtuhumiwa wiki moja iliyopita kupigana kwao kungefikishwa kwenye madawati ambayo yana dhamana. Kwa mfano jeshi la polisi tuna dawati la kuhakikisha kwamba watu wenye matatizo, misongo ya akili na kila kitu wanapata mafunzo. Sasa wangefikishwa kule, haya mauaji yasingetokea. Mauaji yametokea kwa sababu watu waliona maugomvi ya kawaida wakayaacha. Mwisho wa siku ndiko yalichotukosti. Tunawasihi, ukiwa na ugomvi wote unaotokea mdogo, msiudharau ugomvi hata kama ni mdogo kiasi gani. Kwa sababu chanzo cha matukio yote makubwa ni tukio dogo. Linaloanza dogo ugomvi, linaloanza dogo matukano, lugha za matusi na kila kitu. Mwisho wa siku zinapanda, ndicho kilichotufikisha. Kwa hiyo nitoe rai na niwaombe especially viongozi wenzangu wa mitaa, serikali za mitaa, kesi zote ndogo ndogo zinazokuja hebu tutafutie solution ya kudumu na sio kuziacha juu juu.